Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV na hii ni Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye umeshachagua kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV kwa kusubscribe, lakini pia ukaamua kutana on notification. Lakini pia nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutana on notification. Hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kuweza kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako viwanja mbalimbali, na moja kwa moja tunaambiwa kwamba leo hapa tunaambiwa kwamba endapo ligi ikisimamishwa, basi Simba usajili wao utakuwa wa namna hii, wataanzia sehemu hii. Hebu tuangalie habari hii inasemaje. Ni kwamba kutoka kwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema hataweza kusajili kundi la wachezaji katika mashindano ya msimu ujao. Ni kwamba akizungumza na Sven, raia wa Ubelgiji, alisema anaamini wachezaji waliopo Simba ni bora na wanaweza kuipa mafanikio makubwa. Sven alitoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza ama akizungumzia maboresho ya kikosi na mkakati wake katika kipindi cha usajili. Alisema kuwa anataka kusajili wachezaji wachache ingawa hakutaja idadi ili kuziba mapengo katika idara ambazo zilikuwa na kasoro. Anakuambia anataka sajili wachezaji ambao wanataka kuziba nini zile kasoro kasoro ambazo kidogo zilikuwa zinasumbua kwenye msimu uliopita ama msimu ambao ligi imesimama, basi anataka sajili ili azibe kidogo mapengo yale. Sawa. Sven alisema haitakuwa na maana kusajili idadi kubwa ya wachezaji ambao watakwenda kusugua benchi. Lakini pia ni kwamba kocha huyo alisema takwimu zinaonyesha timu inapokuwa inafanya usajili mara kwa mara haipati mafanikio kwa kuwa kocha atakuwa na kazi ya kujenga upya kikosi. Sven alisema Sven anasema na wachezaji imara wanaopambana katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wanahitaji maboresho ya wachezaji wachache kadri inavyowezekana. Mbelgiji huyo alisema amezungumza na viongozi kuhakikisha wachezaji waliofanya vyema wanapewa mikataba mipya ili kuwabakiza. Anasema hatuwezi kuweka utaratibu wa kusajili mara kwa mara. Tukifanya hivyo tutakuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao watakuja kukaa benchi, jambo ambalo si sahihi. Katika kipindi hiki mambo mengi yameweza kukwama kutokana na ugonjwa, lakini tutafanya usajili wa wachezaji wachache kulingana na upungufu na mahitaji ya timu, aliweza kusema Sven. Lakini kwa upande wa ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alisema wamepokea ripoti ya kocha huyo muda mrefu kabla ya kuibuka kwa maambukizi ya virusi vya corona. Senzo alisema kocha ameagiza wachezaji wanaomaliza mikataba wabaki na usajili ufanywe kulingana na mahitaji ya timu na si vinginevyo. Kiongozi huyo alisema kuwa usajili utafanywa kiufundi kwa kupendekeza wachezaji watatu wa nafasi moja na mmoja akifanya vyema atapewa mkataba wa ajira. Anasema kipindi hiki mambo ni mengi. Anasema kipindi hiki mambo ni mengi, ya mambo mengi yamesimama kutokana na ugonjwa, yakiwa sawa kila kitu tutakifanya. Jambo ambalo lipo mbele yetu ni kufikiria namna gani tunamaliza ligi msimu huu, aliweza kusema Senzo. Lakini kwamba serikali imesimamisha michezo kutokana na janga la ugonjwa wa corona, nadhani wengi wanafahamu hilo na wengi tunajikinga, kila mmoja awe ambassador, anakuambia balozi wa mwenzake. Sawa. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante wewe ambaye usha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa uendelea unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Hii ni moja kwa moja kutoka Talent Online TV na niseme sina la ziada.
Nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine na